Bariki hata kidogo. Sisi tutawashughulikia mafisadi kweli kweli na tutazikata hizo kamba walizofungwa nazo. Rasilimali za umma zinauzwa kama peremende. Rasilimali, lazima tukomeshe uharamia huu. Lazima turejeshe thamani ya nchi yetu. Tutahakikisha rasilimali za umma zinalindwa kwa wivu mkubwa na zinasimamiwa kwa weledi mkubwa kwa ajili ya manufaa na maslahi ya taifa letu. Kauli mbiu yetu inayosema taifa, taifa la wote, maslahi ya wote. Tatu, hakuna kitu cha thamani katika nchi yetu kama maisha ya kila mmoja wetu. Haiwezekani watu wanaendelea kutekwa na kuuawa. Haiwezekani uhai wa thamani ya maisha ya wananchi yakachezewa. Hatuwezi kukubali hoja dhaifu kwamba eti kufa ni kufa tu, kwamba kifo ni kifo tu. Hili halikubaliki. Haiwezekani vifo hivi vinatokea, waziri, IGP, DCI, OCD na makamishna bado wako maofisini. Huu mfumo mzima lazima ufumuliwe. Ni lazima wasiojulikana wajulikane, lakini waliopotea nao tuwapate. Nne, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa rasilimali asili. Serikali ya CCM imeshindwa kuzitumia vyema kwa maslahi ya wananchi wote. Badala yake imejikita katika kukopa, kukopa kila uchwao. Tuna jukumu la kujenga taifa lenye uchumi linalojitegemea kutumia miradi mikakati kama Mchuchuma Liganga. Lakini tunayo madini, tuna gesi, tuna misitu na mali asili zingine ambayo utaleta manufaa makubwa na unafuu mkubwa wa maisha kwa Watanzania. Tano, tunasema kwamba serikali ya CCM inawakamua wananchi na kuwawekea mfumo wa kutozwa kodi lukuki. Hili halikubaliki. Sote tunasema tutawapunguzia wananchi mzigo wa kodi na tozo. Tutajenga taifa lenye mazingira rafiki kufanya biashara na shughuli za uzalishaji. Tunalaani kitendo cha wananchi kunyimwa huduma za afya kwa kukosa fedha. Hivi sasa ukienda hospitali kama huna fedha utakufa. Ukifa ndugu zako hawapewi maiti mpaka walipie kuikomboa maiti ya ndugu yao. Lakini serikali ya CCM inauza hadi maiti, hali ambayo haikubaliki. Lazima tuhakikishe kila Mtanzania anapata bima ya afya inayomwezesha kupata huduma zote za matibabu. Hakuna biashara za vifurushi. Na hapa mambo unapewa bima mpaka inayochagua magonjwa. Ni mzaha uliopitiliza. Yaani unapewa bima afu inachagua magonjwa. Yaani ukiugua hii ndio utatibiwa. Sasa alafu hela zinakatwa bila kuchagua magonjwa. Saba, tunaumizwa kitendo cha vijana wanaosoma kumaliza vyuo na kuishia kuzagaa mitaani. Ajira hakuna. Utawala wa CCM umeishiwa maarifa ya kuzalisha ajira. Tunahitaji uchumi ambao uzalishaji wa ajira. Tunahitaji serikali inayojihusisha moja kwa moja kwenye kuzalisha ajira zitakazo waneemesha Watanzania wote. Hata pale nilikuwa naangalia pale kwenye harambee pale. Kwenye nchi yetu hakuna watu ambao wamenyanyasika kama wafanyabiashara. Wafanyabiashara, wakandarasi na wazabuni wa nchi hii wanaidai serikali zaidi ya trilioni 3.5. Almost asilimia ya tenda zinazotolewa nchini, karibia asilimia 70 ya miradi ya fedha zote tunazoziidhinisha wanapewa wageni miradi hiyo kuitekeleza. Serikali imeshindwa kusimamia sera ya ulinzi wa viwanda ndani ya nchi. Watu wanajenga viwanda hapa vya chanjo, wanajenga viwanda hapa vya mafuta. Badala yake wanaruhusiwa tena madalali wengine kuleta bidhaa hizo hizo ambazo ndani ya nchi zinazalishwa na kuua viwanda hivyo. Wauzaji wa sukari hawa, nilienda mahakamani mwaka jana, viwanda hivyo vingekufa. Mpaka sasa hivi nchi ingeanza kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kila mwaka. Bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa tu hapa ndani ya nchi zinaagizwa nje ya nchi. Wewe unajenga kiwanda hapa cha mbolea, alafu nchi inaagiza mbolea nje ya nchi. Ni manyanyaso juu ya manyanyaso. Ukienda kwa wachimbaji wadogo kule wanatozwa kodi. Mtu anachimba, unachimba mawe mifuko 100, karibia mifuko 50 yote wanagawana watu. Mara ushuru, mara huyu nani, mara huyu nani yani. Licha ya gharama zote ulizotumia wewe pale.
Maeneo ya wachimbaji wadogo yamekabidhiwa wageni. Yamekabidhiwa wageni bila aibu. Sasa ukiwaona pale wako pale wanashiriki harambee, lakini pale wengine waliokuwa wanashiriki harambee tunawadai zaidi ya bilioni 400. Hawakuwahi, wameshindwa kuzilipa bilioni 400 tunawadai. Pale anaenda kwenye mkutano wa CCM kwenda kutoa bilioni 1 ili asidaiwe zile bilioni 400 tunazomdai. Tunaikataa. Nilikuwa nazungumzia swala la ajira. Tunaikataa mikopo maarufu mikopo ya kausha damu kwa kila mama na mfanyabiashara wadogo. Mikopo hii imewaumiza sana na vya kutosha na kuharibu familia nyingi. Tunahitaji asilimia 10 za mapato ya halmashauri zinatengwa na zinagawiwa kwa haki na kuhakikisha wananchi walengwa wote wananufaika nayo. 9, tunatambua thamani ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Makundi haya ni ya muhimu sana, kwani yanatuhakikishia usalama wa chakula na uchumi wa taifa letu. Sekta hii ni nyeti kwa kuwa zinaajiri mamilioni ya Watanzania. Tutahakikisha tunakabiliana na changamoto walizo nazo ambazo ni nyingi tu. Kama nilivyosema, bei za mazao zinauawa kila leo. Mnatangaziwa tu leo bei imeshuka, leo soko la mazao hamna. Tumeshuhudia umasikini umeshamiri. Watanzania milioni 26 hawamudu kupata chakula na kujikimu katika nchi yenye utajiri mkubwa kama hii. Tunakataa mfungamano yote ya umasikini, mafungamano yote ya umasikini. Sisi sio masikini. Sisi sio masikini. Sisi sio masikini. Sisi sio wanyonge. Na umasikini sio jambo la fahari. Umasikini ni pandikizi la CCM tu. Kwa maono haya, nina kila fahari kusema kwamba niko kwenye chama makini na jukwaa sahihi la kuwakomboa wananchi. Unakutana na chama cha wazalendo kama hiki, hawana ruzuku kama CCM. CCM ambayo ina kila kitu, lakini unakutana na chama ambacho muda wote kinajishughulisha na shughuli za Watanzania, kimejaa wazalendo kweli kweli. Kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, nimekuwa kwenye tafakari, kuwaza na kuwazua kwa muda mrefu namna ya kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi na maendeleo, kukomesha upendeleo, uonevu na dhuluma, na kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za kijamii. Aidha, nimekuwa nikitoa ushauri mbalimbali ya namna ya kufikia malengo ya kuijenga taifa Tanzania mpya. Na hivi karibuni nimetoa maoni na mapendekezo katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi yenye kurasa 235 ambapo kumejaa mipango na mikakati, maono na changamoto na fursa mbalimbali katika taifa letu. Aidha, ninazijua changamoto na mahitaji ya kina walionayo wananchi kwa sasa na matamanio yao, ambapo nimeona badala ya mimi kuendelea kuwa mshauri nikatekeleze yale ninayo yashauri na yale wanayoyataka Watanzania. Kwa sababu kama unashauri, ushauri hausikilizwi. Kama unashauri unaandika mpaka kurasa 235 unafukuzwa bungeni. Dawa ni moja tu, ni kuwang'oa hao washauriwa ili wewe ukatekeleze yale maono ambayo unaona kwamba yana maslahi makubwa kwa Watanzania. Nagombea nafasi hii ikawe sehemu ya kutuma ujumbe kwa watawala kwamba haitakuwa itokei katika historia ya nchi yetu mtawala kujipa mamlaka makubwa zaidi ya kuteua wawakilishi wa wananchi, wabunge na madiwani. Kilichofanywa sasa hivi na CCM kujipa madaraka ya kuteua wabunge, kuchagua nani akagombee, ni Kumpa mamlaka mtawala. Ameshapewa nafasi na katiba ya nchi kuteua karibu watu wote. Anateua wabunge, anateua wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu waziri, anateua mpaka waziri mkuu, anateua mpaka majaji. Kwa hii attempt ambao wameifanya kuirekebisha katiba ya CCM leo, wanataka wakateue na wabunge. Maanake bunge nalo litokane na uteuzi wa rais. Chombo ambacho kwa mujibu wa ibara ya 63 ni chombo ambacho kina kazi ya kwenda kuisimamia serikali na kuishauri serikali. Sasa serikali anajigeuza yeye ndio mwenyekiti wa chama ili ateue wabunge wa kwenda kumsimamia. Kwa hiyo anachagua wabunge ambao yeye anaona kwamba hawa lolote lile nitakao wapelekea watakubali. Anafanya uteuzi wa mpaka wabunge. Na ndio maana wabunge 28 niliozungumza wameondolewa bungeni, ni kwa sababu hiyo kwamba watakataa yale ambao wao wanayoona kwamba wana mpango wa kwenda kuyafanya. Nagombea nafasi hii ikawa ishara kwa Watanzania ya kuchoshwa kukataa nchi yetu kuwa matukio ya maovu ya watu kutekwa, kuuawa, kuonewa na kunyanyaswa na kufanyiwa dhuluma za kila aina. Nne, nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara na hitimisho la kucheleweshwa, la kuchezewa na kufujwa fedha na mali za umma, kwamba katika historia ya nchi yetu haitatokea fedha na mali za umma kugeuzwa kuwa mali binafsi na kunufaisha watu wachache, na nchi yetu kuwa nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu. Hayatakuwepo mambo ya aina hiyo, na fedha zetu kuibiwa bure bure na wala viongozi kula kwa urefu wa kamba. Nagombea nafasi hii ikiwe ni ishara ya kuusuka upya uchumi wa Tanzania na nchi yetu kupanda na kushuka katika kupanda na kushuka uchumi kupanda na kushuka katika uchumi wa kati, hali ambayo haikuwepo. Mfumuko wa bei holela, riba kubwa na kushuka kwa thamani ya shilingi. Haya yote yataenda kusimamiwa kikamilifu. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya masuala ya muungano yaliyokosa suluhisho kwa muda mrefu sasa kufika mwisho, na hata mahusiano ya Tanzania na nchi zingine yaliyoanza kudhoofika sasa yataenda kuimarika.